Body on the beat.
Olo, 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 Ololo Wizi. Baby, kati ya warembo wote nimekuchagua Pamela, nipende mimi msela, nipe hasira kutafuta hela. Yeah. Tasema nini I say? Na kila idara mama, I no go leave you, usiniache, we ndio moja namba. Wakijaribu kukufuata waambie nipo kwenye upendo, napendwa kwa vitendo, wangu wa malengo, wakisema maneno, nipende mpaka kifo, tukutane kwa pepo. I love you, I love you, I love you. Wakikufollow, nipo kwenye upendo, napendwa kwa vitendo, wangu wa malengo, wakisema maneno, nipende mpaka kifo, tukutane kwa pepo. I love you.
Naam, hello, what's up everybody? Jina langu ni Toa King Mohamed na karibu sana kama mjinga mara kwanza, make sure umesha subscribe. Na hii ni Get to Know, nipo na Ololo Wizi, mmoja wa wasanii wa A Town ambao wanafanya poa, wanakinukisha mbaya kwenye masuala ya muziki. Anaimba muziki tofauti tofauti, lakini ni mmoja wa wasanii ambaye ana akaunti yake, lakini ana ngoma chache mpaka sasa hivi ana video mbili. Tuko naye hapa atajibu mashtaka yote. Bwana Ololo Wizi, mambo vipi?
Kama kawa, mambo vipi bwana Muhammad?
Kwa kawaida naona kuja kunyoa siku ya leo.
Ya, niko na bwana Mtundu hapa narekebisha rekebisha mambo. Si unajua? Ya.
Vipi siri yako ya nywele mpaka sasa hivi zina muda gani nywele zako?
Hizi nywele zangu kwa sasa hivi zina takriban kama miaka miwili. Miwili, imegota miwili. Kwa sababu nitokea 2022 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo imegota miaka miwili.
Je, una mpango wa kuzinyoa au namna gani vipi?
Ah, OLOLOO Wizi mimi napenda mastaili, napenda kubadilisha mitindo, napenda mitindo kiujumla, napenda fashion. Kwa hiyo ikitokea kwamba style inanihitaji kwamba mimi ninyoe mapema sana.
Hapo Ololo Wizi, wewe ni mmoja wasanii ambao unafanya poa A Town, lakini kwenye masuala ya kazi zako promotion imekuwa ni ndogo. Kwa nini kwa ni mmoja wasanii ambao uko unafanya vizuri na ngoma kali, lakini promotion imekuwa ni ndogo sana? Kwa nini? Tuanzie hapo.
Aha, sasa kidogo kwenye swala la muziki, muziki ni ukizungumzia muziki kwanza ni biashara kwa sasa hivi. Muziki sio kama zamani tu ni burudani, muziki kwa sasa hivi ni biashara. Na muziki unahitaji uwekezaji mkubwa, au sio? Nikimaanisha nini kwamba naposema muziki unahitaji uwekezaji mkubwa? Kwamba kuanzia production, kuanzia kwenye audio pale studio unapotengeneza, producer lazima utengeneze naye chemistry nzuri, lazima muishi vizuri na producer, utaachia ngoma. Ukiachia ngoma kuna director ambaye atakushoot hiyo video. Director pia lazima utengeneze naye chemistry nzuri. Kwa hiyo mpaka unapokuja kwenye kurelease ngoma yako wewe binafsi, pale unaporelease ile ngoma sasa, promotion hiyo ni nguvu nyingine tena. Ndio maana nakwambia muziki yani unahitaji uwekezaji, unahitaji nguvu nyingi, unahitaji yani, kiufupi muziki unakuhitaji uwe na uwezo wa kufanya jambo lako, ndio utapata ule uwezo wa wewe kuweza kufanya promotion, utafanya uwezo wa kufanya ngoma zako ziende. Mimi nafikiri ndio hivyo ndio promotion.
Kwenda promotion. So kuna baadhi ya ngoma zako umesikiliza, ni moja ya ngoma kali sana, na baadhi ya wasanii anasema kwamba ukitaka kuachia kitu kikali lazima uwe unatumia baadhi ya steam au baadhi ya vitu ambavyo vinakufanya uwe nje ya binadamu wa kawaida. Je, wewe ni mmoja wa watu ambao unatumia steam au vilevi vya aina yoyote?
Mimi tofauti na kuvuta oxygen, tofauti na pumzi ya uhai ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, hamna kingine ambacho mimi natumia, labda maji sana sana, maji mengi sana nikiwaga studio. Anajua producer Fati kakaangu.
Idea ya ngoma zako kali, tupe siri ya ngoma zako. Kwa nini ngoma zako ni kali?
Ngoma ni kali kwa sababu natuliza kichwa, unafikiria nini unachokiandika, unafikiria jamii yako, kwa sababu nyimbo unayoimba au nyimbo unayotengeneza hujitengenezei wewe mwenyewe binafsi, au sio? Nyimbo unaitengenezea jamii, unatengenezea marafiki zako, unatengenezea mashabiki zako, unatengenezea wadogo zako, unamtengenezea mama yako pale nyumbani, unamtengenezea baba yako pale nyumbani. Kwa hiyo hata content, I mean maudhui ya ngoma yako pia unapotoa unatakiwa uzingatie sana, kwa sababu muziki ni kitu ambacho kinaishi, au sio?
Atakuja kusikiliza mjukuu, kitukuu hivyo. Babu yako alikuwaga ni msanii. Kwa hiyo ni vitu vya kuzingatia sana. Kwa hiyo mziki lazima ukae utulize kichwa, ufikirie nini unachokiandika, kwa sababu ni hazina ambayo inaisha. Yeah.
Juzi kati kuna swala ambalo la trend mpaka sasa hivi kwenye mtandao kuhusiana na swala la P Diddy. Juzi kati kuna clip ya Diamond Platnumz ambayo inamuonyesha Diamond akiwa akielezea jinsi alivyoenda kukutana na P Diddy nyumbani kwake, wakaingia chumbani kwake kwenda kuangalia movie, lakini nasema hawakufanya chochote. Wewe kama msanii, ile swala mlichukuliaje na ulizungumzaje ile swala?
Ah, sasa kama msanii hilo swali itakuwa kulijibu ni ligumu. Kwa sababu gani? Diamond yes ndo amehusika na hivyo vitu kwamba ameenda mpaka huko kwa P Diddy, mpaka ni nini kimefanyika huko, ni nini ambacho kiliendelea, yeye mwenyewe binafsi ndo anajua. Kwa hiyo sisi ni watazamaji tu, yeye mwenyewe ndo anayejua, yeye na pengine na watu wake ambao wameenda nao hivyo tu, na Mungu wake binafsi moyoni kwake ndo anajua nini ambacho kiko kwake. Lakini salute to him, yani ni noma jamani, noma Bigi ni noma, si unajua zile ni mkali, yani kusema kwa upande wake yeye ni mkali hivyo, lakini mengineyo hayo unamwachia tu yeye binafsi, au sio?
Wengine wanamwachia binafsi. Bwana, juzi kati hiyo show ya Wasafi Festival kwa ni Mbeya, kuna watu waliweza kutupiwa mawe. Kwa upande wako OLOLOO Wizi, kwa mfano akatokea show kuhusiana na scenario namna ile pale, wewe utachukua uamuzi gani
Yaani ikatokea kwamba nimepanda stage alafu nimerushiwa mawe,
kama ilivyompokea Zuchu juzi?
situation kama ile ni ngumu. Mimi mwenyewe nitaondoka kama Zuchu alivyoondoka, kwa sababu utakuwa una namna sasa ya kufanya chochote. Wewe utafanya nini na mashabiki yani tayari wameshakupa ishara kwamba wewe shuka, si unajua zile. Kwa sababu nafikiri aliposhuka burudani iliendelea, si ndio? Kama burudani iliendelea inamaanisha kwamba walikuwa hawamtaki tena Zuchu awe pale jukwaani, kwenye lile jukwaa. That's why wakawa wanafanya vile. Kwa hiyo na wewe hata ikikutokea hivyo kwamba ni mimi OLOLOO Wizi imenitokea kama mimi nimepanda jukwaani then wanarusha mawe kama hivyo, inabidi tu ni nasogea eneo la tukio pale, unaacha tu mengine yaendelee. Yeah.
Je, Utanipenda ni new joint ambayo imetoka hivi karibuni na siku kama tatu pale mjini YouTube. Kwa upande wako OLOLOO Wizi, kwa nini Je Utanipenda kwa wakati huu ambapo tunaelekea mwisho mwaka? Tunaelekea kipindi cha mwisho mwaka, wanamuziki wengi wanachia mabeng na hit kwa ajili ya maclub, sababu ndio kipindi ambacho familia nyingi, watu wengi wapo likizo, wana hang out maclubs, wapi sehemu mbalimbali. Kwa nini umeachia Je Utanipenda kwa mapenzi ya mapenzi na mapenzi taratibu?
Sasa actual unajua kila msanii ana strategy yake kwamba anaachia ngoma yake anajua analenga nini, au sio? Kwamba OLOLOO Wizi mimi nikiachia ngoma yangu najua exactly kabisa nalenga kitu fulani, kwamba nitaachia ngoma ya burudani, nimelenga burudani fulani. Nitaachia ngoma labda let's say ni emotional, labda nazungumzia maisha au mapenzi kama hivi, Je Utanipenda jinsi nilivyotoa. Kwa hiyo ni pia na situations za maisha. Wasanii sisi tunaishi sana kwenye kitu ambacho ni uhalisia. Uhalisia labda wa wapenzi wetu, watu wetu wa karibu, au vitu vyetu ambavyo tunavyovifanya, ndio vitu ambavyo mara nyingi tunavimba. Hata ukiangalia mziki wa Marekani, kuna kipindi ilikuwa kwamba wasanii wengi wanakuwa suspected kwamba wanakamatwa kutokana na vitu ambavyo wanaimba, na ukija ukiangalia kwenye mazingira ya kijamii unakuta aliimba kwamba nimemuua fulani au nilishika gani hivi na hivi, na ukija ukiangalia kuchunguza, ikifanyika uchunguzi ni kweli alifanya hivyo vitu, au sio? Kwa hiyo inakuwa vitu kama hivyo, yaani sisi tunaimba uhalisia. Kwa ile Je Utanipenda, ile ngoma ambayo nimeachia nimerelease kwa sababu ya let's say emotional za kwangu mimi binafsi, kwa sababu I'm in love, si unajua yeah. Na niko kwenye mapenzi, kwa hiyo namuuliza mpenzi wangu wa huba wangu la azizi, je utanipenda nikiwa na situation hii? Utanipenda nikikosa? Utanipenda nikipata? Utanipenda nikiumwa? Utanipenda? Hata wewe binafsi maswali kama nafikiri unamuulizaga wa huba wako. Kwa hiyo hivyo, lakini kuzungumzia kwamba mabenga kuelekea mwisho wa mwaka, wasubiri tu OLOLOO Wizi, maana ujio unaokuja nao ni ujio mwingine tofauti sana. Wategemea ni vitu ambavyo ni vya tofauti sana ambavyo hawajawahi kusikia pengine labda kwenye masikio yao, sijui, lakini wavitegemee. Yeah.
Hapo hapo kwenye swala la Je Utanipenda, uliachia ngoma Pamela, ni ngoma ambayo dedicate tuseme kwa mpenzi wako kama sikosei, si ndio au hapana?
Niliachia ngoma ya Pamela dedicated kwa la mama. Yeah.
Na mama yako. Je, mpenzi wako anaitwa Pamela?
Yeah, mpenzi wangu anaitwa Pamela.
Hapo hapo atuombee. Je, kwa mfano mkaachana na Pamela itakuwaje? Utamwandikia demu mwingine ukipata naye kwenye mahusiano utamwandikia ngoma?
Sasa actually Actually let's say kama kuna wasanii kibao hapa Bongo wameshaimbia wapenzi wao, au sio? Na at the same time kwamba wakaachana na wapenzi wao, au sio? Kuna waliotaja majina, kuna walioshoot video, lakini zile video hazijafutwa, lakini yale majina pengine hayajafutwa kwa sababu ni kitu ambacho kiko tayari kwenye history pengine ya maisha yako, ni moja alama pengine ya maisha yako, ilikuwa katika maisha yako, kwa sababu let's say mtu alikupa maumivu, ile maumivu unawezaga kuyafuta au yanabakigi kumbukumbu? Ya, kama yanabaki kumbukumbu, kwa nini jina la Pamela lisibaki kumbukumbu? Kwa hiyo linawezekana kubaki kumbukumbu. Kwa nini video isibaki kumbukumbu au nyimbo? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, na dunia ndio inataka vitu kama hivyo. Yeah.
Wewe ni mmoja wa wasanii ambao hufanyi sana collaboration. Ngoma zako unafanya kama solo, unafanya single mwenyewe. Ngoma yako ambayo leo unafanya collaboration, unafanya ngoma yako na Iron Man kama sikosei, ambayo ni moja ya ngoma ambayo pia ina video. Kwa hiyo unafanya ngoma zako binafsi binafsi, na kwani kwenye collaboration
Mi naamini kwenye mwenyewe. Yaani actually nikiwaga binafsi naamini kwenye mwenyewe. Hata ukija ukiangalia kwenye safari yangu mimi binafsi ya mziki, kwenye vitu kama competition, sijashiriki competition nyingi sana ambazo zilikuwa zina happen. Majukwaa mengi sana yamekuja kupanda. Na kuwaga na hofu, yani nakuwaga na kama penta fulani hivi, yani na kama ngori fulani. Yani unajua kuna kitu kingine unakiona kabisa kirahisi, lakini naona kama nikienda nitaingia kama upepo au itakuwa kama ni nini. Kwa hiyo I believe in myself kwamba hebu let me nijenge empire yangu mwenyewe, alafu nikiona nikijenga empire yangu mwenyewe, je nitaogopa? Ah, nikaja nikagundua kwamba nikijenga empire yangu mwenyewe siogopi, alafu naweza nikafanya vingi na nikafanya vikubwa. Kwa hiyo ikitokea kwamba imefika wakati wa mimi na nihitaji nifanye collab na wasanii wengine, nitafanya collab na wasanii wengine, au nyimbo yangu kwamba inamhitaji msanii mwingine, nitafanya na msanii mwingine. Na by the way, nina ngoma nyingi ambazo nimefanya na watu wengi sana ambazo ziko released. Yaani ukinifuatilia vizuri utaona kuna ngoma ambazo ziko released nimepewa collaboration nyingi sana. Lakini kwa mimi binafsi kwenye page yangu ukifuatilia ndo nimeimba mwenyewe binafsi. Yeah.
ngoma mwenyewe binafsi. Okay, hapo hapo vipi kuhusiana na wasanii wa Chuga, wasanii wa E-Town ambao wanakuboa bana, yani ngoma yake hata akiachia, bana msanii fulani anaimba lakini yule bana mimi simuelewagi. Msanii gani ambao umuelewi, msanii gani ambao wa E-Town ambao hauwaelewi?
Unajua ukizungumzia kwenye swala la muziki, muziki bwana ni kama shilingi, una pande mbili. Ukirusha juu inaweza ikatua upande wako, pengine ukaiona imetua kichwa, alafu ile ilikuwa upande wa pili kule akaona imetua mkia, au sio? Kwamba namaanisha nini? Mziki umetoka au labda mtu amerelease mziki, wewe unaweza ukasikiliza hapo ukaona mbona this is not my vibe, alafu mwingine akasikiliza akaona hii kitu imenibamba kinoma. Kwa hiyo mimi sijawahi kuchukia, yani kuchukia mziki ile kwamba nimechukia mziki wa mtu fulani unaniboa, sijawahi kuwa.
Na sio kuboa bana, msanii fulani bana sio mkali. Ile anaimba lakini yule jamaa angefanya kitu kingine.
Kwa lengo ya Arusha, msanii ambaye sio mkali akafanya kitu kingine.
Yaani bana yule bora hata akalime au akafanya kitu kingine.
Ah, mimi naamini kwenye mapambano. Kwa sababu gani? Yaani ukileta kwenye reality ya maisha, kuna kitu kimoja kinaitwa talent na kuna kitu kingine kinaitwa bidii. Sasa efforts zako sasa wewe, namaanisha bidii zako wewe binafsi ndo zitakazo kufanya wewe uwe kile kitu ambacho unakitaka, hata kama ulikuwa ukiweza, kwa sababu hamna aliyezaliwa anajua bro, hamna aliyezaliwa kwamba eti yeye ndo anaimba. Kwa hiyo bidii zako, juhudi zako wewe ndo zitakazokufikisha pale sehemu ambayo unataka. Na kitu kingine talent, kuna watu wengi sana wamezaliwa na talent bro, na hatuwaoni, au sio? Yaani pengine talent zao wameziharibu kwa vitu vingi sana. Alafu kuna watu wamezaliwa hawana talent, wana juhudi kinoma. Kwa hiyo wamekimbizana na juhudi zao mpaka wamefika kwa ile sehemu iliyotakiwa. Wengi sana tunawaona, au sio? Yeah. Kwa hiyo hamna mziki mzuri, hamna mziki mzuri au mziki mbaya. Yaani mpaka mtu ameenda kuingia studio kuimba, zile ni hisia zake. Kwa hiyo hamna mziki, yaani useme kwamba eti kuna mziki mzuri au mziki mbaya. Labda production iwe mbovu, labda maandishi yawe mabovu, ila hamna mziki mzuri wala mbaya. That's why ameenda studio kurekodi.
Hapo hapo OLOLOO WIZ, tupe historia yako ya safari yako ya muziki, changamoto ambazo umeshawahi kuzipitia, ambazo bana ukikaa chini ukifikiria bana kitu fulani ambacho kishanitokea kwenye maisha yangu, ni changamoto za muziki au kwenye maisha yangu, sitaka niweze kukisahau katika maisha yako mpaka hapa sasa hivi ulipofika OLOLOO WIZ.
Kwenye safari yangu ya mziki,
Hata kwenye maisha kitu ambacho hautaka uweze kukisahau kwaje?
ah, Ni vingi ambavyo siwezi kuvisahau, ni vingi sana ambavyo nimeviweka, ni vingi sana. Lakini katika safari yangu nimekuwa ina maumivu, imekuwa ina furaha, imekuwa ina changamoto, imekuwa na milima, imekuwa ina mabonde. Kwa hiyo still tunaenda, kwa sababu mbeleni sisipajui, lakini nilipotoka napajua. Kwa hiyo najifunza vingi, napitia mambo mengi. Kwa hiyo naweza nikasema kuna ambalo sintalisahau, lakini mbeleni pakafika nikakutana na tukio lingine nikasema mbona lile lilikuwa la mtoto. Si unajua zile
Tupe ile ambalo umeona kwa liko la zamani. Wewe tupe ambalo mpaka sasa hivi sema tukio fulani kama mfano mimi hapa shaitoga mwizi nikapiga. Sasa wewe tukio gani ambalo shai kutokea huko before? Yani sema da tukio fulani katika matukio, lakini tukio fulani kwa wakati fulani kwa bana da limenitisha.
tukio ambalo lilikuwa limenitisha mpaka niliogopa, nikasema hii tukio ni noma. Nakumbuka kuna kipindi ilikuwa ni mwaka kama 2000 na 2019 hivi, miaka hiyo 2016, sio miaka hiyo, 2019 ni juzi tu juzi, unajua hamna mishe hamna nini, yani unajitafuta kinoma ni alafu njaa ni hatari baba yetu. Yani kile kipindi yani nikikikumbuka, unakaa unamwomba Mwenyezi Mungu, unaomba kwamba hichi kipindi yani kisijirudie tena, yani azidi kukupa njia zingine, azidi kukupa nguvu, azidi kukupa yani hivyo, si unajua, kwa sababu yeye ndo muweza, yeye ndo kila kitu. Kwa hiyo jinsi unavyozidi kumuomba ndo jinsi anavyozidi kukusaidia. Kile kipindi ndo ninachokikumbuka kwamba ilikuwa inapitisha hata day mzee ujala, alafu yani the way ambayo sisi watoto wa kaskazini tumegrow, tunaamini yani kwenye nguvu zako mwenyewe binafsi, yani kama umefuatilia hilo, yani mtoto wa Arusha anaamini kwenye nguvu zake binafsi kinoma, yani kumbeg mtu kwenda kumuomba mtu msaada, yani inakuwaga ni mara chache sana. Unamuomba ule mtu wako wa karibu ambaye yani unajua kabisa huyu hawezi kwenda ku speak vitu zangu, hawezi kwenda kuongea mambo zangu kwa watu, lakini yani most yani ya vijana wengi au watu wengi wa kaskazini wanaamini kwenye nguvu zake mwenyewe kwamba I can hustle na I can get ambacho nahitajika kukipata, na kweli anafanikiwa kukipata. Kwa hiyo that's why inakuwa hivyo. Kwa hiyo ile kwamba unasema unaenda kwa mtu fulani bana, nisaidie kitu fulani, nisaidie bana hivi, unajua zile yuko upande wa kaskazini, Kilimanjaro, Arusha, yani upande wote wa kaskazini watu ni wapambanaji kinoma. Yeah.
Mtaani watu wanasema kwamba wewe ni mmoja wa wasanii ambao uko close sana na Game Boy, na Game Boy ni msanii ambaye amekufanya mpaka umefika hapa, ameweza kukupush sana. So hapo hapo tunaweka challenge, tunamweka hapa Game Boy, alafu pembeni yake hapa tunamweka Diparato, alafu tunamweka Zidongarinaro kati ya wasanii watatu. Mtoe msanii mmoja, wasanii wawili wape tuzo. Katika wasanii watatu tunamtoa msanii gani, wasanii gani wanapata tuzo?
Hapo katika leta wasanii watatu katika wawili, mi nitawaleta wawili ambao ni Diparato pamoja na Game Boy. Yeah, wale ndo watatu. Umesema ni tuzo, wale ndo watapewa tuzo. Wale watapewa tuzo kwa sababu ni watu ambao nawajua, ni watu ambao nasikiliza kazi zao sana, wengine, si ndio? Ni watu ambao na ukaribu nao, kwa sababu kwa vyovyote vile watu wanasemaga nyumbani kwanza, au sio? Kwa hiyo unakuta imeanzia nyumbani alafu ndo kwingine iende. Kwa hiyo wale ndo familia yangu, ndo watu wangu, zile familia kabisa, nyumbani kabisa, lakini hamna ule close sana, hamna ule close sana kama Game Boy ama dada yangu Diva Malkia.
Sema Zido mjui, sema Zido mjui. Eh, bado umemtoa.
Yeah.
Likia wa wadudu. Mbona umeachia ngoma ya wadudu? Fidovato ni mmoja wa rais wa wadudu. Vipi na wewe chemistry yako na Fidovato, mmoja wa wasanii ambao wanafanya pia vizuri town?
Yeah,
Tutegemee collab au namna gani vipi?
Fidovato is a brother, ana noma, amepoa zake, amepiga kigoma chake kile sana, nakipenda sana ile nini ile ngoma yake ile imehiti ile chuga chuga hiyo ile amepiga na Rayvanny kali sana ile ngoma imehiti. Kwa hiyo ni brother ambaye amepoa, anafanya kwake, yuko real kwa upande wake, so I appreciate na namkubali. Yeah.
Cha kumalizia kitu gani cha kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama kwa muda huu hapa, wadau wa muziki?
Wadau wangu wa muziki, mashabiki zangu, watu wangu, majirani zangu, marafiki zangu, wadogo zangu, nisapotini mimi kijana wenu wa Kitanzania, Ololo Wizi, Wizi baby, siku hizo wananiita mdudu, au sio? Nisapotini kijana wenu, nazidi kuja duniani. Sasa hivi nimeshaahidi kwamba ni ngoma back to back. Sasa hivi tutapoa tena, sasa hivi tutapiga back to back. Kwa hiyo Support ndo kitu ambacho kitachonifanya kwamba OLOLOO WIZ niweze kupiga hizo ngoma back to back. So supportini kijana wenu OLOLOO WIZ Mdudu, itakuwa poa sana, yeah.
Dogo Tundu, mambo vipi?
Sai vipi?
Kwa kawaida.
Bomba.
Hii sasa na mnyo OLOLOO WIZ inaitwaje kwanza first of all? Ndio zingatia yangu.
Eh, napiga kokoto.
Kokoto. Kokoto nini maana ya kokoto?
Kokoto ni muonekano fulani hivi engo zile zimenyooka.
Ndio kokoto. Sasa hilo sasa OLOLOO WIZ, ukisikia neno kokoto unaelewa nini?
Yo. Nikisikia neno kokoto, kokoto lina maana nyingi. Yaani hapa yenyewe tulipokaa hii ardhi hapa, pengine labda kamera ingekuwa imeweza kuangalia chini, hii ni kokoto hii.
Ina kokoto. Ndio.
Hii tunaitaga kokoto. Na kokoto kwa Kiswahili tena ilivyokuja ka trend msemo, kokoto ni kwamba umeenda kupiga kokoto fulani, yani kwamba umeingia saluni, umenyoa, umezingatia engo, kokoto hilo. Si unajua zile. Yeah.
Bana big time sana.
Big time sana my man Mohamed, King Mohamed, get to know, waambie wazidi kujua.
Ndiyo baba.
Ndio kinachotakiwa.
Ndio kufahamu. Bana, jina langu naitwa King Mohamed. Make sure umesha subscribe, like na comment, tutakuwa umetisha mtapo na OLOLOO WIZ pamoja na Dogo Tundu katika maeneo haya hapa ya Dhahabu Ndio Hub.
Hapa wanapaita Jango Spa.
Jango Spa.
Tuko kwa la mama Malkia Biparato mwenyewe, si unajua zile. Yeah, hapa ni nyumbani. Very soon, very soon, very soon wajue kabisa kuna jambo letu linakuja.
Kushne.
Jango inakuja kwenu hivi karibuni, kwa hiyo stay tuned, mambo ni mazuri sana yanakuja. Kwa hiyo kaa karibu na peji zetu, kaa karibu na peji za Jango, kwa hiyo utajua mambo mengi. Yeah, Arusha is going hot.
Big time. Bana, make sure umesha subscribe, like na comment. Mpaka next time. Ciao.